Leo tutafakari kuhusu msamaha. Sisi ni binadamu na sio malaika, na hakuna hata mmoja ambaye anaweza akasema hamkosei mwenzake au hajikosei yeye mwenyewe au kumkosea Mwenyezi Mungu. Na msamaha ni tendo la mtu anaamua kwa makusudi kabisa kuwa na hali ya kujisikia au kuwa na kitu kama kinyongo. Yaani unakuwa na kinyongo kwa muda mrefu na hutaki kumsamehe mwenzako au hutaki kujisamehe mwenyewe au kumsamehe Mwenyezi Mungu. Katika Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 4 tunasoma hivi: na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Namba 7 katika maandiko matakatifu ni ukamilifu. Kwa Kiingereza tunasema is a perfect number kutokana na utamaduni wa Kiyahudi. Kwa hiyo muda wote mwanadamu anapaswa kuwa na msamaha. Na mtu asiposamehe, anayeumia sio yule aliyekosea, ni yule aliyekosea, kwa sababu kila saa utakuwa unafikiria unafikiria, na wakati mwingine inaweza kusababisha matatizo ya afya kwa sababu ya kutokusamehe. Na wakati mwingine mtu anaweza kakuumiza kwa maneno au kwa tendo lake, anaweza kakudharau na kadhalika. Lakini mengine unasikia kwa mfano umbea fulani hivi, unausikia huo umbea juu yako, unaumizwa nao kutoka moyoni. Na hasa mara nyingi watu wa damu moja wakikosana, kusameheana kunakuwa na shida. Kunakuwa na shida kubwa sana, kwa sababu wana ule uhusiano wa damu. Hata watu wanaopendana kutokea shida, mmoja akimkosea mwenzake inakuwa ni vigumu sana kusamehe. Lakini hata hivyo tunasema hivi, kukosea ni tendo la kibinadamu, lakini kusamehe ni tendo la kimungu. Ina maana gani? Kwamba kwa kutumia akili zetu wenyewe hatuwezi kusamehe. Tunahitaji neema ya pekee, neema ya pekee ambayo inatoka kwa Mungu, na ndio maana tunapaswa tusali sana wakati tumekosewa, ili mtu uweze kuondoa kinyongo na uweze kuwa huru. Na tusiposamehe ni sisi tunateseka wenyewe moyoni. So hatuko huru. Mtu anakuta amenuna kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwingine anakuambia kwamba huyu sitamsamehe mpaka nitakapofika mbinguni. Wewe hujasamehe, una dhambi, alafu uende mbinguni. Labda unaenda motoni huko. Unaona? Na kule motoni hakuna masuala ya kusameheana kule. Kule ni kuteseka tu. Hivyo mtu ambaye anataka kuwa na afya njema ni lazima aondoe kinyongo moyoni na aweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu, wengine wanafikiri kwamba yuko mbali kule angani kule. Roho Mtakatifu yuko ndani ya moyo wako. Na ndio maana tunapaswa kuhisi uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Na katika kusamehe, kwanza mtu anapaswa ajisamehe mwenyewe. Kuna mwingine anakumbuka kitu fulani, oh, nilitenda kitendo hiki zamani, si nikiwa mdogo au si miaka 5 iliyopita. Alafu mtu hata akienda kuomba wakati mwingine amesamehewa, lakini haamini kwamba amesamehewa. Na hiyo ni mbaya. Kitu cha kwanza, jisamehe mwenyewe. Na hii inatokana na kutafakari kutoka moyoni mwako. Kwa hiyo tusijinyime msamaha wenyewe. Alafu kumsamehe wengine. Tunatofautiana katika kuzaliwa, umri, jinsia, elimu. Hivyo kulipo na kikundi cha watu, ni lazima, kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake kuhusu ulimwengu. Wengine wana mawazo chanya, Wengine wana mawazo hasi. Hivyo kinachotakiwa ni mtu amekukosea, kaa chini kwanza. Kwanza umuombe Mungu Roho Mtakatifu aliye ndani mwako akuongoze. Huyu Roho Mtakatifu tunaye, lakini hatuhisi uwepo wake wakati mwingine. Kwa sababu kwanza Yesu alituambia alipokuwa anapaa, nitawapelekea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu sio mawazo mahali, ni nafsi. Kwa hiyo tunasema ni uhalisia. Na katika kufanya hivyo ndio tunaweza kupata neema na kujibariki sisi wenyewe. Hivyo msamaha ni kitu kizuri, sio tu kwa mtu binafsi au kwa dini, isipokuwa kwa maendeleo ya jamii. Mtu akienda kazini kama hajasamehe, kuna kazi atafanya kwa ufanisi. Kama anaendesha gari, kama anapika, hajasamehe moyoni. Hivyo tunasema hivi, msamaha unasaidia sana katika maendeleo ya mtu na mtu anakuwa huru. Ndio maana katika Injili ya Yohane ile sura ya 8 mstari wa 32 wanasema kwamba Kristo ndio yeye anatuweka huru na ukweli unakuweka huru. Kwa hiyo tuthamini ukweli, tuishi ukweli, tutaona jinsi tutakavyofurahia maisha hapa duniani. Amina.